Sana, ninawasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakukaribisha tena katika channel hii ya Binti Sayuni 50. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi nyingine ya kushare neno la Mungu na wewe. Na kama umekuwa unanifuatilia au wewe ni mgeni, ninaendelea na series ya usomaji wa neno la Mungu. Kama bado hujaangalia sehemu ya kwanza na ya pili, naomba ukaangalie sehemu ya kwanza na ya pili ambapo nimezungumzia njia ya kwanza ilikuwa inaitwa Specs. Njia ya pili nikawa nimeweka njia inayoitwa SOAP. Sio kwamba ni ile ndio moja, hii ndio mbili au hii ndio tatu. Unaweza tu baadaye nikishazimaliza zote unaweza ukachagua ni njia gani ambayo unaiona kwamba wewe inakufaa. Lakini tusisahau Biblia inasomwa kwa uweza na nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu, kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninakushauri kabla hujaanza kusoma Biblia, muombe Mungu, muombe Roho wa Mungu akusaidie upate kuyaelewa maandiko. Amen. Tunao mfano katika kitabu cha Acts. Palikuwa na Muethiopia mmoja alikuwa anasoma kitabu cha Isaya ambacho nitaenda kukisoma, alikuwa haelewi. Peter akamuuliza, unasoma unaelewa? Akasema sielewi. Akaelekezwa, akakubali, akampokea Yesu, akapokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo baada ya hapo akaendelea, kwa sababu sasa naye Roho Mtakatifu. Kwa hiyo leo ninaenda kutumia vitabu vitatu, natumia passage tatu. Passage ya kwanza ni sura nzima ya Zaburi 91. Zaburi ya 91 watu wengi tunaijua, na kama nilivyosema, hii njia ni nzuri zaidi kutumia wakati wa kusoma Zaburi, Isaya au mistari mbalimbali ambayo imekugusa. Unaipersonalize. Nia ni kwamba unalifanya lile neno liwe live, liwe linakufaa. Umeona? Na inakuwa kama prayer vile vile. Na hii njia ni nzuri sana wakati ambapo labda huwezi kuomba. Inawezekana labda uko sehemu ambayo huwezi kuomba. Kwa mfano mimi saa ingine nikiwa kazini na niko break, siwezi kuomba, labda kuna mtu au kuna nini, napitisha tu macho yangu sehemu, naweza nikapitisha hivyo. Au labda napitia katika machungu mbalimbali, sina prayer ya kuomba, naenda mara nyingi huwa naendaga naanza Zaburi ya 42, naenda kuanzia Zaburi ya 42 mpaka Zaburi ya 70, nazipersonalize. Nikienda kwenye Isaya naanza Isaya 40 mpaka Isaya 65, hivyo hivyo na nakuwa nazipersonalize. Kwa hiyo inakuwa ni prayer. Sasa tunajua Zaburi ya 91 imeanza na aketie mahali pa siri, kwa hiyo sio personal. Na hii njia ni nzuri kwenye zile zaburi ambazo sio personal. Kwa mfano Zaburi ya 23 inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitaogopa. Ile umeiona ukisema ile ni prayer, ni zaburi, lakini hii hapa unaiona kwamba inatumia mtu wa tatu na inamtumia Mungu. Kwa hiyo ngoja angalia jinsi ambavyo mimi nitaipersonalize hii. Nitasema hivi: mimi ninaketi mahali pasiri pake aliye juu, ninakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Ninasema, umeona kila kitu kinakuwa sasa hivi, alafu unajitumia mimi. Ninasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninayemtumaini. Maana yeye ataniokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Umeona? Kwa manyoya yake Mungu atanifunika, chini ya mbawa zake atanipa kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Sitaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1,000 wataanguka ubavuni mwangu, na 10,000 mkono wangu wa kuume, hata hivyo hautanikaribia mimi. Ila kwa macho yangu nitautazama na kuyaona, nitatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, nimekufanya wewe Bwana uliye juu kuwa makao yangu. Umeona? Mstari wa Mstari wa 10, mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitaikaribia hema yangu, kwa kuwa Bwana ataniagizia malaika zake wanilinde katika njia zangu zote. Mikononi mwao hao malaika watanichukua, nisije nikajikwaa mguu wangu katika jiwe. Nitawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka nitawaseta kwa miguu yangu. Kwa kuwa nimekaza kumpenda Bwana. Bwana ataniokoa na kuniweka palipo juu, kwa kuwa nimelijua jina lake. Nitamuita Bwana naye ataniitikia. Bwana atakuwa pamoja nami taabuni. Bwana ataniokoa na kunitukuza. Kwa siku nyingi Bwana atanishibisha. Kwa siku nyingi Bwana atanishibisha, naye Bwana atanionyesha wokovu wake. Umeona jinsi ambavyo ukiifanya hivyo inakuwa very good. Na mkiwa wengi unaweza ukafanya sasa ukafanya sisi sisi sisi. Kwa hiyo hapo unapoanza, kwa mfano hapo unasema sisi tunaketi mahali pasiri, kama unaombea familia, sisi tunaketi mahali pasiri pake aliye juu. Unaweza hata kuwafundisha watoto kusema hivyo. Umeona, it's really good, it's really good. Alafu mimi sasa kuna nani nyingine ambayo Isaya 60 is one of my favorite scriptures in the Bible, lakini naenda kuisoma mistari mitatu tu kukuonyesha jinsi ambavyo huwa nafanya. Huwa nafanya hivi: naondoka nikaangaze, kwa kuwa nuru yangu imekuja na utukufu wa Bwana umenizukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana amenizukia mimi, na utukufu wa Bwana utaonekana juu yangu. Na mataifa wataijia nuru yangu, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwangu. Naipenda kwa Kiingereza zaidi. I don't know, Kiswahili kimekuwa very shallow a little bit. Jingine mstari ambao huwa napendaga ku personalize ni nani? Ni First Peter, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Na hata huu nao sija nani, ngoja niweke hapa ya Kiingereza kwa sababu kwa Kiingereza inakuwa very good. Kiswahili kidogo ime nani, ime sijui nisemeje, kuna neno hapo haiji vile ambavyo labda mimi ndo nimezoea. Kuanzia mstari wa 6. Kwa mimi nikiwa nasoma hii kwenye Kiingereza huwa nasema hivi quickly: I humble myself therefore under the mighty hand of God, that he may exalt me in due time, casting all my care upon him, for he cares for me. I am sober, I am vigilant, because my adversary the devil, as a roaring lion, walks about seeking whom he may devour. I resist steadfast in the faith, knowing that the same affliction are accomplished in my brethren that are in the world. But the God of all grace, who has called me unto his eternal glory by Christ Jesus, after that I have suffered a while. After that I have suffered a while, he will make me perfect, establish me, strengthen me, and settle me. To him be glory and dominion forever and ever. Amen. Kwa hiyo Kiswahili unasema, basi ninajinyenyekeza chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili anikweze kwa wakati wake, huku nikimtwika yeye Baba fadhaa zangu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yangu. Nina kiasi na ninakesha, kwa kuwa mshtaki wangu Ibilisi kama simba ungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Mimi ninampinga huyo shetani nikiwa thabiti katika imani, nikijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zangu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote aliyeniita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, Nikiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atanitengeneza na kunithibitisha na kunitia nguvu. Uweza una yeye hata milele na milele. Amen. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ambavyo unaweza kupersonalize kwa mistari mingi sana kwenye Biblia. Unaweza kuwa na mistari mingi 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 ambayo unaweza ukaifanya ukawa unaandika ukainani. Kwa mfano mimi kuna mstari naupenda sema ndo hivyo, mistari mingi nimeicream kwa Kiingereza. Kwa mfano mstari unaosema kwa katika Waefeso 6 inasema, ule mstari huo unasemaga kwamba be strong, be strong, lakini mimi huwa nasema I am strong in the Lord and power of his might. Yenyewe inasema be strong in the power of his might. Mimi nasema I am strong in the power of his might. Whenever I feel kwamba siko strong, that is a really good one. Mungu awabariki, nisiwachoshe. Naomba kama umependa njia hii hapa, weka comment yako hapo chini. Usisahau ku-subscribe kama hujasubscribe, share, like, wengine nao wajifunze. Neno la Mungu liendelee, iendelee, injili yo iendelee. Mungu awabariki sana, ninawapenda.